Madhabahu ya Inuka Uangaze imezidi kuwafungua watu mbalimbali kutoka katika vifungo vya nguvu za giza. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa yupo kukuhudumia masaa 24 popote pale ulipo kwa njia ya vyombo vya habari ikiwemo Arise and Shine TV pamoja na redio mbalimbali za madhabahu ya Inuka Uangaze. Pia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na YouTube kwa jina moja tu la Arise and Shine Tanzania. Hawa ni baadhi ya watu walioweza kuhudhuria madhabahu ya Inuka Uangaze na kupokea uponyaji wao baada ya kuombewa na Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Wengi wameponywa magonjwa mbalimbali ikiwemo uvimbe ambao walikuwa hawawezi kutembea, wametembea tena, na wengine wametapika vitu vya kishirikina walivyolishwa na watu wa giza. Hebu tazama matendo makuu ya Mungu jinsi watu hawa walivyofunguliwa.
Nini imetokea pale?
Apostle, dada hapa anasema tangu miezi miwili hospitali walimwambia kwamba ana tatizo katika ini. Na leo amekuja hapa akiwa hawezi kutembea vizuri na wala alikuwa hawezi kuinama.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anasema anainama na anatembea vizuri bila maumivu.
Njoo, pigia Yesu makofi. Utukufu. Umefurahi? Nani amekuponya? Yesu.
Muujiza mwingine hapa mtume, mama kwa miaka 10 alikuwa na uvimbe tumboni.
Aha.
Na leo amekuja nao alikuwa anaugusa kabisa.
Ndio.
Lakini baada tu ya maombi amepapasa ile sehemu, hakuna uvimbe tena.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Aha.
Baba hapa kwa muda wa miaka 2 alikuwa anaumwa mikono na alikuwa hawezi kunyanyua juu.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi mikono anaweza kunyanyua juu na miguu pia ilikuwa hawezi kutembea, sasa hivi anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea hapa?
Mama hapa anasema mtoto wake alikuwa na uvimbe sehemu zake za haja ndogo.
Aha, naomba mafuta.
Lakini baada ya maombi ameenda kumcheki, sasa hivi uvimbe umetoweka, haupo tena.
Uvimbe haupo. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Ndio.
Dada hapa kwa muda wa siku 3 mtoto wake alikuwa hachezi na ana mimba miezi 6.
Aha.
Na alikuwa anaumwa tumbo, akienda hospitali anamwambia ni uchungu, lakini muda haujafika.
Ndio. Aha.
Sasa hivi baada ya maombi ule uchungu umekata na mtoto anacheza tumboni.
Pigia Yesu makofi. Pale nini imetokea? Matri.
Mtume, kaka hapa alipata ajali ya bodaboda, yeye ni dereva bodaboda.
Ndio.
Mwezi wa 5. Na akavunjika mguu wake huu.
Aha.
Na akawa anatembelea magongo, lakini leo hapa amekuja kwa mara ya kwanza amepokea uponyaji katika jina la Yesu.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Nini imetokea?
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Aha.
Dada yule unamuona hapa kwa muda wa miaka mingi alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi tu ametapika, kuna mdudu yuko naye hapa.
Ametapika mdudu.
Ametapika mdudu.
Pigia Yesu makofi.
Yuko naye hapa.
Njoo.
Mtume, pana muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa mwaka mmoja kuna kitu kilikuwa kinatembea kwenye mwili wake.
Ndio.
Anasema asubuhi mguu ulivimba kabisa. Lakini baada ya maombi anasema kile kitu kimetoweka kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama ana mimba miezi 8, lakini Jumaa akaenda kliniki kama kawaida yake.
Aha.
Kufika kliniki akamwambia hakuna mtoto kabisa.
Mtoto hayumo.
Lakini tumbo bado likawa ni kubwa.
Ndio.
Leo mara tu baada ya maombi anasikia mtoto anacheza.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba hapa anasema kwa mwaka mzima alikuwa amepooza upande wake wa kushoto.
Ndio.
Na alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Ndio.
Anasema pia hata kugeuka alikuwa hawezi kugeuka.
Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anasema ule upande wote wa kushoto uliopooza umechangamka na sasa anaweza kufanya kila kitu.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Wapi?
Baba huyu hapa, baba huyu amekuja hapa, alikuwa anachechemea, anasema mguu ulianza kidonda kwa muda wa miaka 5.
Aha.
Na amekuwa akichechemea na amekuja leo wakati anachechemea.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea vizuri kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Walikuwa hawezi kufanya nini?
Yeah, tulikuwa tutembea.
Kutembea?
Yeah.
Umekuja na nani?
Na dadangu.
Umekujaje? Ulishikiliwa au ilikuwa?
Nilikuwa nachechemea lakini nimefika hapa kidogo naona mguu unatembea.
Fanya hivi. Pigia Yesu makofi. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante.
Naomba hayo magongo. Sema asante Yesu. Wote inua mikono juu. Sema asante Yesu kwa miujiza na uponyaji.
Asante Yesu kwa miujiza na uponyaji.
Shika hayo yote.